Lakini masaa ni kama yanakimbia sana. Nakuta hata kuna mafundisho hata mengine haya hatumalizi, pengine tunakaa kaa tunakuja tena kurudi, maana mambo ni mengi na yote ambayo yanatuhusu. So kuna fundisho fulani ambalo nilikuwa nimeanzisha kwa muda ambao umepita kidogo kuhusu kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho, kama unaweza kumbuka, na tulikuwa tumegonga sijui part 1 na tukaipause. So acha tuendelee kidogo nayo, ili kwamba tuone huyu mwandishi alikuwa na maana gani, ama ni nini ambacho alikuwa anataka kusema aliposema kwamba haina budi kwamba ni lazima mtu azaliwe kwa maji na kwa Roho, being born again of water and the Spirit. So ni maji gani haya? Na mtu anazaliwaje kwa maji? Na iko na umuhimu gani? Yaani kuna mambo ni maji gani? Maana unakuta kwamba ndio mtu anakuambia kama hujabatizwa sijui na maji mengi, you are not been immersed into water, eti huwezi ukakuwa umeokoka, kwa sababu waliona tu mahali kumeandikwa kwamba lazima mtu azaliwe kwa maji na kwa Roho. So alikuwa na maana gani? Tunaenda part 2. Sindi kuchambua chambua kidogo tuone ni nini ambacho huyu mwandishi alikuwa anamaanisha. Na mara ya mwisho nakumbuka tukisema kwamba haubadilishi na asili yako. Mtu abadilishe asili yake kwa kufanya mambo mazuri. Maana tuliongaonga pale tukisema tukasema mambo kadhaa pale mara ya mwisho, kama unaweza kumbuka, tukasema kwamba huwezi ukabadilisha asili yako kwa kufanya mambo mazuri. Yaani huwezi badilisha asili yako, you cannot change your nature by doing good. Kama unaweza kumbuka. So kufanya mazuri ni vizuri, lakini haibadilishi asili yako. That's what I mean. Na tena huwezi badilisha asili yako pia kwa kuzaliwa kwa maji ama kwa kuwekwa ndani ya maji. Ndio sasa tunaendelea na huwezi badilisha pia asili yako kwa kuwekwa kwa maji ama kwa kubatizwa kwa maji. Na pia huwezi ukakuwa kiumbe kipya kwa kuwekwa kwa maji ama kwa kubatizwa kwa maji. Haleluya. So ukisikia mtu akikwambia lazima ili ukuwe kiumbe kipya liwekwe kwa maji, ujue hajaelewa maandiko. Sijui niseme hajaelewa ama sijui niseme nini, lakini mtu hakui kiumbe kipya kwa kuwekwa kwa maji. Hata ikuwe mengi, ikuwe ndogo, mtu hakui kiumbe kipya kwa kuwekwa kwa maji. Haleluya.
Amen.
It doesn't matter ikuwe ni mingi, maana wengine wanasema kama inadepend na dini. Kuna wengine wanaweka watu kwa maji mengi, wana immerse people into, kwa maji mengi, kwa mito. Wengine nao wanamwagia wengine kidogo kidogo. So hiyo yote haiwezi kubadilisha mtu akuwe kiumbe kipya ndani ya akubalike ama akuwe kiumbe kipya. Haleluya.
Amen.
Hata ukibatizwa kwa maji, If you become, hata ukiingia kwa maji na bado hujazaliwa kwa kile ambacho tutaenda kuona, bado unatoka mahali pale ukiwa vile ambavyo ulivyokuwa. Tofauti ni kwamba utatoka ukiwa umelowa maji. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka tukifikia pale hiyo siku nikisema kwamba hata ukiingia kwa maji ukiwa mwenye dhambi utatoka pale tu ukiwa mwenye dhambi ambaye ameloa maji mengi. Haleluya.
Yes.
Ni maji tu utakuwa umeloa, lakini ina maana kwamba utakuwa umezaliwa mara ya pili. Lakini lazima uzaliwe katika maji na katika kwa roho, maji na kwa roho. So ni nini? Ana maana gani? Ana maana gani? Ila nilisema kwamba by fallen nature, yani huwezi ukabadilisha asili yako. Mtu anisomee Wagalatia, Galatians 2:15 to 17.
Galatia 2, Galatia 2. Tuanzie hapo leo. Galatia 2, Galatia 2 tuone. Na imesema kwamba ubadilishi asili yako, you cannot change your fallen nature by doing good, by doing good. Maana licha ya kufanya mambo ambayo unafanya mazuri ina maana kwamba umezaliwa mara ya pili. Ina maana kwamba hiyo inakupa guarantee ya kwamba wewe umezaliwa mara ya pili kwa sababu unafanya mambo mazuri. Lakini ina maana kwamba tusifanye mambo mazuri. Galatia 2:15 mpaka 17, tuanzie hapo kwa haraka haraka.
Wagalatia 2:15.
Hadi 17 inasemaje?
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni samani. Anasema hivi 15. Sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Unasikia, mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo.